Ila tunafanyaje? Eh.
Haya, uwahi.
Kwa majina naitwa Mayasa Almasi Mbaruku, naishi Mwanga Kusini, mtaa wa Rusimbi. Ilikuwa ni juzi kuamkia jana, ilikuwa mida ya saa 9:30 usiku. Tulikuwa ndani tumelala na mdogo wangu, tukashtukia tu kuna mtu kaingia ndani, kafungua mlango kaingia ndani. Baada ya kushtuka kumuona, akawa ametukaripia tuache kelele. Zile kelele tukuacha kupiga, tulipiga kelele sana. Mwisho wa siku katika kupiga kelele akawa haondoki, kumbe alikuwa amefungia ndugu zetu wote kwa nje. Ndo baada ya hapo akawa amemzuru ndugu yangu akamchoma kitu chenye ncha kali shingoni. Ndo ikaishia hivyo, tukaenda kutoa taarifa kituoni na mpaka sasa hivi yuko hospitalini Maweni. Haya matukio yamekuwa ni makubwa sana, yani sana zaidi ya sana, wengi sana wameshafanywa hivyo vitendo. Siwezi kuwa na idadi yao ila ninawafahamu, lakini kwa siku hiyo ambayo waliotoka nyumbani kwetu walipita nyumba tatu, wamewafanyia watu watatu. Na wote wapo na wote serikali ina taarifa nazo. Na wote wapo wametoa taarifa. Na tupo nao hapa na mmoja wapo yupo. Mimi kwa ushauri wangu mkuu naomba tu serikali itusaidie ulinzi wa kutosha. Maanake imekuwa ni athari kubwa sana hasa kwa sisi wanawake, tunaathirika sana na hili swala. Kwa hiyo tunaomba serikali itupe kipaumbele sana kuwadhibiti hawa watu. Yaani wale waliokuja kuvamia tulivyomuona alikuwa uchi, hajavaa nguo ya aina yoyote, yupo uchi kama alivyozaliwa. Kwa mimi binafsi sisi tulivyomuona ndani usiku, hatukumshika, tulimuona tu ni mweusi mweusi. Kwa hiyo hatujui kama alipaka ile oili au vipi, kwa sababu hatukubahatika kumshika hata mkono. Wanaodhaniwa hapa ni wengi, wanaodhaniwa ni wengi, na huyo mtu, yaani yule ndugu yangu alochomwa, sio mara ya kwanza huyo mtu kumfuatilia, na anasema kwamba kwa mazingira aliyokuwa anamuona hiyo mara mbili anamfuata, na hii mara tatu ni yule yule mtu ambaye alimuona siku ya kwanza.
Kwa jina la kuzaliwa naitwa Stumai Salum, jina la ubatizo ni Esther. Ilikuwa ni Jumapili usiku majira saa 9:30 kuamkia Jumatatu. Nilisikia kishindo cha dirishani, mtu akiwa anafanyaje anagonga kwenye mlango wa dirisha, lakini sikufahamu ni dirisha lipi. Baada ya hapo tumekaa kwa muda, kuna gari lilipita naenda maeneo ya hivi, lakini sikujua ni gari gani na sikulichunguza. Hatua ya mwisho, huyu mama anaka chumba cha pili, watoto walikuwa wanalia. Endapo kipindi wanalia wale watoto, muda na kijana wangu mdogo huko ndani alikuwa anafanyaje, anakohoa. Haijapita dakika 5, nisikia tu mlango kwa kishindo napiga pu. Huyo dada wa chumba hicho alichotokana na tukio, ilibidi apige kelele mwizi, na mimi kwa kuwa nilikuwa niko sehemu ya karibu barazani, ilibidi na mimi fanyeje, tushikane mwizi. Majirani wote hapa walinyanyuka, walikuja kuangalia mtu atakuja atalipitia wapi. Yaani mimi mtaa kwanza, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa naishi Bulega. Nikatoka hapa nikahamia Kisangani. Kutoka Kisangani nikaja Vamia. Vamia nimehamia tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hata miezi mitatu na kodi nimeamua kuiacha. Kwa kweli imeshakuwa ni kero na ni tatizo kwa wananchi. Tunaomba serikali watusaidie. Tatizo mimi kazi zangu kweli ninazozifanya ni za usiku na ofisi za watu. Na napoacha ni watoto wadogo kama hawa wa miaka 9 na miaka 12. Kwa hiyo nimeona kama vile tawaasili wale watoto watapokuwa nabaki peke yao. Sasa hii swala labda ningetokea nipo siko kazini, nilikuwa nipo off. Kwa hiyo ningetokea nipo kazini tayari watoto wangu wafanyaje? Wangepata shida au ningekuta vitu vyote ndani hakuna. Kwa hiyo ningekuwa ni shoti yangu mimi. Kwa hiyo nilichoamua cha msingi, nimeamua nitafute nyumba ya ndani ambayo nikifunga wengine wanafanyaje, wanakuwepo.
Ila tunafanyaje? Eh.
Haya, uwahi.